Hello guys, ni Nelka wa Spice. Niko hapa leo kuwaonyesha ni namna gani mtu unaweza ukafanya uji wako nyumbani, yani ukatengeneza uji wako nyumbani ambao ni mzuri kabisa, uji wenye virutubisho vyote. Guys, haya mnayoona hapa ni mahindi lishe, japo nimeshayachanganya, lakini haya ni mahindi yanaitwa mahindi lishe. Mahindi lishe ni mahindi mazuri sana kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya watu wazima, yana nguvu, yani yana nguvu guys, usikii. Sasa nataka kuambia mimi huwa namna gani natengeneza uji wangu. Naweka haya mahindi lishe. Nafikiri mnaona hii ni ngano. Nimeweka ngano humu. Haya mahindi lishe ni sado, nimeweka ngano kilo nzima. Nimeweka mchele huu hapa, kilo nzima ya mchele kwenye sado moja, ambao sado moja I think ina kilo 4. Haya, nimeweka maboga haya, kilo nzima ya maboga nimeweka humu ndani. Na kuna kitu kingine ni karanga, naweka kilo ya hizi karanga, kilo moja ya karanga. Pia naenda kuweka mtama haujakauka, nitaweka humu kilo na ulezi. Japo ulezi sipendelei sana, kwa nitaweka ulezi angalau nusu ili kwa ajili tu ya kuipa nguvu. Kuna kitu kinaitwa uwatu, nitaweka humu ndani pia kwa ajili ya kufanya uji wangu uwe mzuri. Jamani, wamama wajawazito na wale wenye watoto wadogo wanaonyonyesha, Ukinywa uwatu, yani utapata maziwa mpaka mwenyewe ushangae. Utakuwa huna laki ya maziwa kumnyonyesha mtoto wako. Kwa unapotengeneza uji wako kama huu, unaweka na uwatu pamoja ndani yake. Guys, ukitengeneza uji kama hivi, huna haja ya kwenda kununua uji. Unachotakiwa ni kuosha mahindi yako, kuosha vitu vyako kama hivi hapa nimeshaosha mchele, nimeshaosha ngano, nishaweka osha kila kitu, nimeanika, vimekauka, napeleka mashine. Item nyingine ni hii nayo kuonyesha hapa. Hii ni mihogo. Sio kama unaifahamu maboga, mihogo. Mihogo ni mizuri sana kwa uji. Kwanza inafanya uji unakuwa mlaini. Yaani ukipika uji unakuwa ni mzuri na mlaini. Kwa hiyo nimeweka mihogo nusu tu kwenye hizi sado nne za mahindi. Ila kama unataka pia kuchanganya mahindi ya kawaida ile ambayo sio mahindi lishe, unaweza ukafanya kilo 2 mahindi lishe, kilo 2 mahindi ya kawaida. Uji huu unaweza ukautengeneza kwa ajili ya familia ama kwa ajili ya mtoto ambaye ana umri wa kula, ambao ni wale ambao wameruhusiwa kula kuanzia mwaka, ndio unaweza kumchanganyia changanyia vitu. Lakini ikiwa ni mtoto ambaye ni mdogo sana, unaweza kufanya tu mahindi lishe labda na karanga. Usichanganye vitu vingi, au mahindi lishe na maboga, ili mtoto asiwe anapata chakula ambacho kitamzidi. Nafikiri wenye watoto wadogo mnafahamu kwamba uji wa mtoto hautakiwi uweke vitu vingi kama ni mdogo, au unaweka vitu ambavyo ni normal, yani vile ambavyo ni vya kawaida tu, kwamba item 2, item 3 basi usiweke vitu vingi sana, utakuwa una nguvu sana huo uji. Kwa kama ni mtoto kuanzia miezi 6 kuendelea ambaye ameshaanza kula, maana wale watoto wadogo kuanzia mwezi 0 mpaka miezi 6 hawali kitu zaidi ya maziwa ya mama. Sasa pale mtoto anapoanza kula, ukisema unaanza kumtayarishia chakula, lazima mtayarishie chakula ambacho kiko soft na kisiwe na vitu vingi. Sasa unaweza kufanya mahindi lishe kidogo, unaweza ukaweka karanga zako kidogo, unaweza ukatumia na maboga ama ukaweka mihogo kwa ajili ya kufanya ule unga uzidi kuwa soft na mlaini, ili ukikoroga huna hata haja ya kuchuja, unampa anakunywa. Guys, hebu jaribuni na nyinyi nyumbani. Sio lazima kununua uji ya mapacket. Unaweza mwenyewe